Kwenye maandamano ya amani ambayo sasa yamedumu takriban masaa 5 mpaka sasa. Walisema niko peke yangu, kumbe niko na watu wengi sana. Huyu ni mtumishi wa Mungu ambaye yeye hamuunyi maneno kama mimi. Moja iitwe moja, mbili iwe mbili. Na kazi yake si kukemea maovu akiwa chumbani na mke wake, hapana. Anakemea maovu kanisani, anakemea maovu mahali popote pale. Kwa hiyo nafurahi kwa sababu sasa naona Samwama anazidi kukamilika pole pole. Nasema tena, wako wenzangu wengi mno wanaopenda haki kama huyu, wanaokubali kusema no palipo na uovu. Namkaribisha, hebu wasalimie watu.
Nina furaha isiyo kifani kukutana na mtumishi wa Bwana ambaye roho zetu zimekutana katika kuwatumikia wananchi. Mimi ni muumini wa theolojia ya ukombozi. Ninamwamini Yesu ambaye alikuja duniani kuwakomboa watu waliokuwa katika matatizo. Kwa hiyo sioni haya kama mchungaji, mtumishi wa Mungu, kuwa hadharani kukemea maovu na kuungana na wote wanaokubali kufanya kazi hii njema ya kuwatetea wananchi. Kazi ya mtumishi wa Mungu, mchungaji, ni kazi ya unabii. Nabii kazi yake ni kukemea maovu. Nabii kazi yake ni kuonya wanaofanya mabaya. Nabii kazi yake ni kushauri watu wafanye mema. Nabii ni kutetea wanyonge. Na furahi kumwona mtumishi wa Mungu aliyejitoa kutetea wanyonge pasipo kuogopa. Tuko kwenye maandamano haya ili kuungana na wananchi wa mkoa wa Mbeya na Tanzania nzima kupaza sauti zetu, kutaka viongozi wa serikali yetu kwamba watambue wananchi tunaumia na maisha magumu, lakini pia wananchi tunataka katiba mpya. Nipende kupeleka ujumbe kwa rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba miswada ambayo bunge imepitisha iko mezani kwake sasa, namsihi sana asiisaini, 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 akubali maoni ya wananchi. Tunataka katiba mpya. Asanteni sana.
Bwana rafiki yangu
Jina lake Tanzania,
alikuja kwangu kunieleza.
matatizo yake Tanzania.